Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa jinsi ambavyo unaenda kutuhudumia, unaenda kusema na maisha yetu kwa nguvu ambayo haijawahi tokea. Roho Mtakatifu, tunapokea uwepo wako na tuna acknowledge nguvu zako ulizoziachilia mahali hapa na kwa ajili ya kipindi hiki cha somo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Leo tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya maandalio. Kama ilivyo kwa sekta zozote zile, kwamba kabla ya jambo lolote kwenda kutokea huwa kuna nyakati za maandalio. Na kama ilivyo kwa mtu mwingine yoyote, hata tunapoenda kuajiliwa huwa kuna kipindi cha kutengenezwa na kipindi cha kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kuajiliwa. Kile kipindi ambacho unaandaliwa ni kipindi ambacho hakina faida ya kifedha, ila kinakuandaa kwa ajili ya nyakati zijazo, kwa nyakati ambazo umeahidiwa kabisa kwamba umeshaajiriwa, umeshapita, lakini una nyakati za maandalio ili uwe wewe yule ambaye unahitajika mahali pale. Sasa hii nguvu ya maandalio haipo tu huko ambako tunaona, lakini pia nguvu ya maandalio imesheheni sana kwenye mambo ya kiroho. Na Mungu mwenyewe ana nguvu kubwa sana ya kumwandaa mtu. Anatumia nguvu kubwa, anointing, upako mkubwa wa kumwandaa mtu kwa ajili ya kazi ijayo. Kwa hiyo mara zote Mungu mwenyewe huwa anamwandaa mtu kwanza ili aweze kuja kutumika baadaye. Sasa kipindi kile cha maandalio sio kipindi ambacho huwa kinakuwa kizuri sana kwa wote. Na hii utaipata vizuri sana kwenye ile somo langu ambalo nilishawahi kulifundisha, talifundisha na hapa tena, vyanzo vya mateso. Kuna kakipengele fulani hivi kanaelezea habari ya mateso yatokanayo na matengenezo ambayo hayana tofauti sana na maandalio. Matengenezo ni maandalio. Sasa tutaangalia, tutapitia mistari baadhi, halafu tuangalie jinsi ambavyo Mungu anamwandaa mtu kabla hajaenda kumtumia. Sasa unapofikia kipindi ukiwa kwenye maandalio, ndipo hapo unakutana na mtu anakuambia nataka niombee, nataka niombee, nataka niombee. Halafu sasa kuna wengine wanajisikiaga vibaya sana. Mwingine anakuja anaombewa, halafu mwingine anamwambia wewe sikuombei, kaa pale. Tofauti yake ni nini? Yule anayemwambia akae pale, Roho Mtakatifu anakuwa ameshanipa ratiba yake na yanayoyapitia kwamba yapo katika viwango vya maandalio, vya matengenezo. Sasa mtu usipomwambia akaelewa, anakuwa anakuja hivi, anaona kama na mapepo hivi, anaangalia, mbona mimi mkono unaniuma, mbona mimi kichwa na mapepo mimi, na mapepo mimi. Lakini kumbe huo mkono na hicho kichwa ndio kilichokuleta kanisani. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo mtu anaandaliwa. Na nikwambie, 90% ya waliotulia kama hivi kanisani, maandalio yamewatuliza. Sasa wale wanaoandaliwa, ni kazi yetu sisi watumishi kwanza kutengeneza moyo wa kumpenda Mungu. Wao wanakuja baadaye. Lakini wengi wanakuwa wako kwenye hatua za maandalio, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinatokea kwa ajili ya kumwandaa mtu, ambavyo hivyo vikija vinaondoaga kwanza kiburi cha uzima.
Unabanwa, kuna kipindi unakuja unatulia hapa. Huwa naona kuna mtu mwingine anakuambia, mchungaji hapo Sinza Multipurpose Hall, ibada saa ngapi? Naambia saa 8. Ambia basi mimi saa 3 nitakuwepo hapo. Naambia usije saa 3, hata ukija saa 3 mimi nitakuja saa 8. Nasema hamna shida, nitakusubiriaga tu uje. Inafika saa 3:30 anakuandikia message, nimefika baba. Mungu wangu, saa 3 ameshafika. Sasa naanza kujisikia vibaya. Naanza kujisikia vibaya. Saa 3, yani tayari anakuwa ameshanivuruga, anajisikia vibaya. Saa 3 ananisubiria, saa 4, yani anakuwa ameshanichanganya mimi tena. Lakini kimsingi ni kwamba kuna kitu ambacho kimempeleka aone saa 8 mbali. Kwa lazima tulizwe kwanza. Na kama yuko kwenye maandalio, kila kitu hakitoki mpaka kuandaliwa kugeuzwe mpaka kuwe kuna moyo wa kumpenda Mungu. Ukifika viwango vya moyo wa kumpenda Mungu, yale maandalio, ile hali ya maandalio iliyokuwa inakusibu inaondoka. Sasa unaanza kwenda saa 3 kwa kuwa unampenda Mungu. Kama alikuja saa 3 kwa ajili ya maumivu, atakuja kesho saa 3 kwa ajili ya kumpenda Mungu. Kwa wengi sana huwa hawaelewi hiyo. Na ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unapoenda mahali popote kuhudumiwa, lazima mtumishi anayekuhudumia aelewe ya kwamba upo kwenye level zipi za maumivu. Asipoelewa ataanza kusema mapepo ya ukoo, mapepo ya ukoo, mapepo sio ya nini. Kumbe mtu yuko kwenye maandalio, anatengenezwa. Hakuna aliyesimama leo ambaye hakutengenezwa. Mpaka mtu juzi ananiambia, mchungaji, nimechanganyikiwa. Nikauliza umechanganyikiwa nini? Anambia ni sasa nilikuwa nimeenda sehemu kuombewa, mchungaji ameniombea, ameona siponi, ameniambia twende tu, akanibatize upya. Kwa hiyo nikamwambia kesho sasa niondoke, maana ameomba mara ya kwanza, mara kitu, mara ya pili, mara za kesho uje hapa. Ndio akasema nishabatizwa kwa maji mengi, sasa twende tena nikubatize mara ya pili. Sasa mchungaji, naomba niulize, mimi ndani yangu naona kama haijakaa sawa. Hebu naomba mchungaji unisaidie. Nikamwambia na wewe ulienda kufanya nini huko? Nilikupa maelekezo gani? Nilikupa 1 2 3, unayaonaje? Nikamwambia sasa sikiliza, chagua maelekezo hayo mawili. Mimi sina nguvu ya kumsema vibaya mtumishi mwenzangu. Nikamwambia wewe usimepewa maelekezo huko na mimi nilikupa maelekezo Nikamwambia amani ya Kristo ifanye nini? Ikuongoze, ikiwezekana kesho ukabatizwe upya. Lakini maelekezo niliyompa hayana tofauti na hiki kitu ambacho nakiongea leo. Kwamba ukiwa kwenye level za maandalizi utabatizwa hata mara 60. Atakuja huyu akwambia twende nikakubatize. Mwingine anakuambia nitakuongoza sala ya toba mara ya pili. Mwingine anasema nitakuongoza mara ya tatu, na anaona hamna kinachotokea. Lakini kumbe unapokuwa rohoni unaelezwa kwamba huyu yuko kwenye kipindi cha maandalio. Kwa unakuwa wazi tu, unamwambia, unaambia maumivu yako wewe sio mapepo, wala hakuna mizimu, wala hakuna nguvu za giza, ila hii upo kwenye ratiba ya Bwana. Upo kwenye ratiba ya maandalio kwa ajili ya kazi maalum itakayokupeleka kwenye viwango ambavyo Mungu anavitaka. Na hii huwa tunaiweka wazi tu. Mtu anakuja anaambia, mchungaji, kama fungu la kumi, kama fungu la kumi, kuna lugha moja hivi. Kama fungu la kumi kutoa natoa. Kama maombi kuomba naomba. Kama sijui nini, anaorodhesha vitu vyote ambavyo yamkini umehubiri miezi sijui yote, anaelezea pale vyote ulivyo ninafanya. Inakuwaje ninaendelea kupitia hali kama hii? Na wakati tulishasema fungu la kumi linafungua madirisha mbinguni, baraka zinamwagika mpaka ushindwe mahali pa kuweka. Sasa mbona mimi ninatoa halafu hamna kinachofunguka? Unaambia hiyo ni kanuni ya Mungu, lakini wewe umetengwa kwa ajili ya kuandaliwa. Kwa hiyo toa fungu la kumi, toa chochote, fanya chochote. Tena usipotoa fungu la kumi unapigwa huku huko kwenye maandalio, unapigwa tena. Sawa sawa? Ni kama umelazwa kwa malaria afu unapata UTI huko huko hospitali. Kwamba kuna jingine linajitokeza tena huko huko. Kwa Watu wengi wamekuwa hawana majibu ya matatizo yao kwa sababu hawajui ya kwamba Mungu huwa anamwandaa mtu mapema sana. Haleluya. Sasa nataka tu tupite mara moja kwenye maandiko ili tuangalie hatua za Mungu kumwandaa mtu, halafu upate connection na huu utangulizi ambao nimeufanya. Fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Katika mstari wa 6 maandiko yanasema, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi ninatazama, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Sasa nataka niweke msingi hapa. Hii ni sehemu ya stori ya Daudi kutawazwa kuwa mfalme akiichukua nafasi ya Sauli. Sasa ukisoma kuanzia sura ya 16 mstari wa kwanza utakutana na jinsi Mungu anavyomwelekeza Samueli kwenda kumtawaza Daudi. Halafu anapoenda kumtawaza Daudi, Daudi anaangalia mwili, lakini Mungu anaeleza kwamba anaangalia moyo. Halafu anaeleza kwamba nimependezwa na Daudi ambaye yeye atatimiza mapenzi yangu yote, ninamuandaa kuja kuwa mfalme. Kwa hiyo Samueli anatumwa aende akamwanoint, akamimine mafuta juu ya kichwa cha Daudi. Sasa kwa sababu Samueli anaenda kumanoint Daudi, Mungu anaanza kusema na Samueli, anamwambia mwanzo kabisa. Na kipindi anamwambia kwa habari ya mfalme Daudi anaenda kumanoint, kipindi hicho Sauli bado anatawala. Mungu anaanza kumwandaa Daudi. Sasa ukisoma pale utaona, ukiendelea pale utaona mstari wa 13, Daudi anawekewa mafuta tayari kwa kuingia kazini. Sasa sikiliza kitu cha ajabu sana hapa. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema, ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Ameenda kwenye nyumba ya Yese, amewaangalia wale watu wote. Mungu akasema no, sijawachagua. Halafu akamwambia nimemchagua mtu mmoja hivi, yuko hayupo hapo. Samueli akamuuliza, hivi hapa hauna mtoto mwingine ambaye hayupo hapa? Akasema kapo ka mtoto kingine kanachunga kondoo kule. Akamwambia kalete, akamwanoint pale. Tayari Daudi anaachiliwa kwenda kuwa mfalme. Sasa angalia, kipindi Daudi anaachiliwa kuwa mfalme, tunaanza kuona Mungu anaanza kumwandaa Daudi. Anaanza kumwandaa Daudi. Ameshakuwa mfalme, lakini anamuandaa kuja kutawala. Sasa tunaona ukisoma kwenye maandiko utaona kwamba toka Daudi amepakwa mafuta kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi ya Mungu, amekaa miaka mingine 7. Ukisoma pale utaona kuna vituko vingi vinatokea sana. Kipindi Sauli anamletea vituko Daudi, Daudi ameshawekwa mafuta kabisa. Angekuwa mimi na wewe nimeshawekwa mafuta, yani nimeapishwa, alafu eti nimwache mtu aendelee kutawala miaka 7 wakati mimi ndio nimeapishwa, ningemngoa siku hiyo hiyo ya kwanza. Naambia mimi ndio niliapishwa, naingia kwenye ikulu. Lakini Daudi alikuwa ameachwa, anaandaliwa. Anaandaliwa tu. Utaendelea kusoma pale utaona kuna story ile ya Daudi kwenda kukutana na Goliati. Ile story ya Daudi kuja kukutana na Goliati tutaisoma pale, halafu utagundua kitu kimoja kwamba kumbe hata Daudi kukutana na Goliati alishaandaliwa. Aliandaliwa kukutana na Goliati.
Haikutokea tu Daudi akafika tu akaanza kusema Goliati yuko wapi? Goliati yuko wapi? Goliati alikuwa ni mtu anatisha. Lilikuwa ni pande la mtu. Lilikuwa likitokeza hivi. Kipindi wale wanajeshi wa Israel wanasema liko wapi hilo? Tutaliua sasa hizi, tujipange vizuri, tujipange vizuri. Jamaa linatoka hivi, likitoka tu kwanza kinatangulia kifua hivi mlangoni, likitokeza na lenyewe pande la mtu limeenda hewani, watu wote wanakaa kimya. Yaani kipindi Goliati yupo, mtu anakuwa hajielewi, hivi mimi ni mwanamke, mwanaume, kijana, mzee, anakuwa hajielewi. Yaani kipindi Goliati yuko mbele anasahau vyote hivyo. Goliati akiondoka anasema ah, kumbe mwanaume mimi, mwanaume, mwanaume, mwanaume. Jinsi jamaa pande la mtu lilivyokuwa. Sasa angalia, tutasoma maandiko hapa, tutaona lile pande la mtu lilivyokuwa. Mungu alishamwandaa Daudi kwenda kumpiga Goliati. Kulikuwa kuna nguvu ya maandalio. Nataka twende tusome sasa katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Tutasoma mstari wa 31 na kushuka chini tuone nguvu ya maandalio. Haleluya. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyo. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Halafu anasema hivi, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo. Angalia sasa hapo, angalia jinsi Daudi alivyoandaliwa kupigana na Goliati. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Kumbe kuna vitu viliachiliwa kwa Daudi akiwa kula kwenye machungo. Kulikuwa kuna wanasimba wanakuja, Mungu alikuwa anamtrain Daudi, alikuwa anampa ujasiri wa ndani. Nakumbuka ukisoma pale juu ambapo tumesoma kwenye 16 mstari ule wa 13, unaona maandiko anasema Samueli alivyoachilia mafuta kwa Daudi, nguvu za Roho Mtakatifu ziliingia zikaanza kufanya vitu visivyo vya kawaida kwa Daudi. Na moja ya vitu ambavyo sio vya kawaida kwa Daudi vilivyotokea ni kwenye machungo yake. Anachunga hivi mbuzi, Mungu anamwachilia mwanadubu, anaenda anachukua mnyama mmoja, kondoo, anaondoka naye. Daudi anaenda anapigana na yule mwanadubu, anamfuata, anachukua kondoo mdomoni mwake, na akitaka kuendelea kupambana naye anachukua na mchana chana, anamtupia kule mwanadubu huyo, mwanadubu huyo. Mwana simba anakuja, anachukua, anaenda na mlarua. Yote hiyo ilikuwa anamuandaa kwa ajili ya vita anayoenda kuipiga na Goliati. Kwa anajaribu kumnoa huku kupigana na mwanadubu, kupigana na mwana simba. Halafu anapofika sasa kwenye vita yenyewe ya Goliati, yale yaliyotokea ndio yanakuwa point of reference. Yanakuwa ni mambo ambayo yanafanya ulinganifu. Ambia sikiliza. Sikiliza, najua mnamuogopa, lakini ninyi mnayemuogopa hamjawahi kutana na vitu vikubwa. Aambia sikilizeni, experience yangu kwa Mungu juu ya vita ni kubwa sana. Hauwezi ukamlinganisha na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Akaanza kusema, sikiliza Sauli, nikwambie, mimi nilivyokuwa kule Nilivyokuwa kule kwenye machungo nilifanya 1 2 3 na nilichana chana wana simba, nilichana chana madubu. Hata huyu leo, huyu leo naenda kumchana, huyu naenda kumchana. Basi ukifuata ile story unakuta akasema basi tukaachia kakatoto kaende kakajaribu bwana. Sijui kadharau afu ndio kakaenda kufanya maajabu. Akasema akavisha makombati. Wakamvisha makombati. Kalikuwa kadogo, kamevishwa makombati sasa kashindwa hadi kutembea sasa. Sasa nitaenda wapi na makombati yameshakuwa mazito hivi? Nivueni. Kakavua. Kalivovua akasema sikiliza, mimi sipigani kwa nguvu zangu za nje, lakini ninayo nguvu ya ndani itakaenda kumpiga huyu, halafu ninyi mtaona. Kwa sababu hata yule mwana simba sikumpiga kwa nguvu zangu za nje, nilimpiga kwa nguvu zangu za ndani, na ile roho inayotembea na mimi ndio iliyo itakayompiga Goliati. Kama ilivyompiga mwanadubu, kama ilivyompiga mwana simba, inaenda kummaliza na Goliati. Kwa msinivishe makombati, kwa sababu vita yangu sio ya mwilini, vita yangu iko kiroho zaidi. Naenda kumtandika huyu. Sasa baada ya hapo maandiko yanaeleza kwamba Goliati akachomoka sasa. Hilo li Goliati ndio linatokeza kupigana. Maana lilikuwa linawatukana wale majeshi ya Israeli. Ukisoma hapo linawatukana, likasema linatoka, alafu linawatukana, nasema nawatukana ninyi na Mungu wenu. Anayebisha aje tupigane hapa. Mkitushinda tunakuwa watumwa wenu. Aje. Jeshi lote la Israeli linaondoka, limenywea pale, alafu anarudi ndani. Sasa siku hiyo anatoka namna hii, likifua linatoka hivi, halafu anatukana majeshi ya Israeli. Alafu anakuta mbele kapo kabwana mdogo tu, kabwana mdogo tu. Kanasema sasa huyu hapa ndo anayekuja kukutandika. Goliath anasema hivi, nini? Mimi nimekuwa mbwa mpaka mniletea kabwana mdogo. Akasema sikiliza. Daudi akasema sikiliza, naenda kukupiga leo. Wewe uliyetukana majeshi ya Israeli, leo naenda kukupiga. Ndani yake alishaandaliwa, alikuwa hana hofu. Wale waliokuwa wanapiga magoti pale na kuogopa walikosa maandalio. Kuna vita ukikosa maandalio lazima hofu ingie. Ukipata maandalio kuna mahali uogopi. Yaani wewe uliandaliwa na Bwana, kuna mahali unapita mwingine hawezi pita. Kuna mahali unavuka mwingine hawezi vuka, kwa sababu ya ile nguvu ya maandalio ambayo unaipitia. Hata hayo unayoyapitia saizi ni maandalio kukutengeneza uwe wa ajabu mbele ya safari. Kwa hiyo lazima utengenezwe. Na ndio maana hata Daudi alitengenezwa. Usije ukaangalia ukaona tu ni story fulani, imebeba mambo mengi sana hii story, kwa sababu kuna mtu mmoja anayapitia magumu, lakini kuna mtu mmoja anasema ninatengenezwa, kuna mwingine analia, kuna mwingine hivi, lakini jumla yao hawa watu wakija kutokeza siku nyingine mbele ya safari, wanajikuta misuli yao tayari imeshakuwa very strong kupambana na upepo wao wote mbele yao, kwa sababu tayari kuna matengenezo. Sasa angalia, Mungu hamtengenezi mtu kihasara. Endapo unatengenezwa, kuna assignment mbele ya safari, ipo kazi mbele ya safari ya kuifanya. Na ndio maana fuatilia story ya Daudi, utaona pale akampiga Goliati. Alivyompiga Goliati, tayari ule ushujaa ndani ukazidi kuumbika. Sasa fuatilia kitabu chote cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, utaona jinsi Daudi alivyokuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo hata ile issue ya Goliath kumpiga, alikuwa anatengenezwa kwa ajili ya vita kubwa nyingine zaidi kuliko ile vita ya Goliath. Na ndio maana mbele ameenda kupigana. Kuna vita gani? Soma vitabu vizuri. Kuna vita gani Daudi alishindwa? Ipi? Ipi Daudi alishindwa? Sasa hivi ni vitu muhimu sana, nataka uvielewe ya kwamba kila hatua unayoipitia ya mateso kuna mahali unatengenezwa. Kila mahali unapopitia kwenye huzuni kuna mahali unatengenezwa. Maandiko hayawezi yakajicontradict. Mungu anatuwazia yaliyo mema, haachilii mabaya kwa ajili ya ubaya. Anaweza akayaruhusu mabaya kwa ajili ya wema. Anaweza akaruhusu mabaya kwa ajili ya kufanya uwe mtu bora mbele ya safari. Kuna watu wengine wanapitishwa ili wazidi kumwamini Mungu. Kuna jambo linatokea, halafu Mungu anakuvusha, halafu linakupa nguvu ya kwenda kuvuka mbele ya safari. Kumbuka, Kuna namna usipoandaliwa unakuwa wahovyo sana. Mwangalie tajiri aliyeandaliwa, alafu mwangalie tajiri ambaye hakuandaliwa. Mwangalie mtu ambaye alianza kupata hela kidogo kidogo, alianza kupata 100,000, 200,000, 300,000, milioni, milioni ya pili, milioni ya tatu, mpaka zilipofika milioni 100. Mwangalie jinsi ambavyo maisha yake yalivyo. Mwangalie. Kwa sababu alianza kuandaliwa taratibu. Alafu mwangalie sasa mtu ambaye ametoka kwenye madeni hadi puani, alafu zimekuja milioni 200 pa. Mwangalie. Sasa zikaisha bado hajalipa deni. Kwa sababu anakuwa hana maandalio. Anachanganyikiwa. Ndio maana mtu anayepewa hela pu kwa mara moja, muogope sana, muhesabie tu. Muhesabie tu. Anaweza akamwambia haya, wanaotaka kupigwa makofi kwa 100,000 moja panga mstari hapa. Wanaotaka kupigwa makofi kwa 200,000 panga. Hana maandalio. Anakosa hata azitumie vipi. Wala pia patch kwa laki pale, patch kwa laki pale, kama vile haziishi. Lakini aliyeandaliwa anajua kuna kuongezeka na kupungua. Aliyeandaliwa anajua kwenye milioni 1 ikitoka 50,000 sio milioni 1 tena, imeshakuwa 900,000. Ameandaliwa. Asiandaliwa haelewagi kwamba zinapungua. Nakumbuka siku moja mzazi wetu kipindi tuko watoto akaja akatupa 10,000 10,000 enzi hizo. Alafu zile 10,000 10,000 sikumbuki zilikuwa zina apia vipi enzi hizo, maana ni muda mrefu. Lakini nakumbuka mimi nilichagua bunda kubwa hivi la shilingi 500 500, si 200 200. Enzi hizo 200 200 pia ni noti. Si ndivyo? Sasa mimi nilichagua lile, sijui kama 10,000 zilifika, sijui ni kiasi gani. Nilikuwa na bunda namna hii. Wenzangu ana hela hizi 2 sijui 3, ndio mimi na bunda namna hii. Hapa akasema kila mmoja chagua, mimi nikachagua lile bunda. Si ndio nyingi? Akasema zote ni sawa lakini chagua. Nikasema basi mimi nachukua hizi. Wenzangu akaenda akachange moja akapata kidogo akaanza kutumia. Mimi sasa nikifika shuleni, wewe kusanyikeni wote hapa. Mnaosoma darasa moja na mimi wote njoni hapa. Kula ice cream. Alafu naona mbona zile zilikuwa ni tatu tu. Alafu nikirudi nyumbani kuchungulia hizo, nasahau kwamba kuna mahali zinafanya nini? Zinapungua. Lakini nilikuwa sijaandaliwa, mimi sijashika hela enzi hizo. Ni mtoto mdogo. Kwa ukiniambia kwamba inapunguaje ni tofauti na mfanyabiashara. Mfanyabiashara asingeweza kufanya hiyo kitu. Kwa sababu mfanyabiashara ikitoka shilingi 50 anajua ameshaanza kula faida. Kwa hiyo sikuandaliwa, lakini kuweka story iwe nyepesi ni kwamba siku nimekuja kujishtukia lile bunda ziko 6, zimebakia 6. Yaani zile noti noti ziko 6. Alafu ikafikia kipindi zimebakia 2. Alafu nikaanza kuziona zile 2 kama zinafanana na 2 za wenzangu. Kumbe wenzangu zile 2 hawajachange bado. Wakichange ndio zinakuja burungutu lile. Alafu baada ya hapo nikaenda kushtaki. Nikamwambia mimi nahisi nilikuwa naibiwa zile hela. Akamwambia haujaibiwa, uliziweka wapi? Umeziweka chumbani kwako. Wewe unalala chumbani kwako. Hana, amekuibia nani? Nani akuibie hela? Hiyo kesi kwanza ilikuwa haina mashiko. Nikajaribu kukomaa, nimeibiwa. Nina uhakika mimi, onyesha uhakika. Sina uhakika. Lakini kimsingi ni kwamba nikapuuziwa tu, akaambia hiyo kesi bana, we ukienda kuongea na zoezi linabadilika sasa hivi. Ikabidi niondoke. Lakini nikaja nilijisikia vibaya sana. Hii kitu haikuondokaga ndani yangu kirahisi. Kwa sababu wenzangu waliendelea na kuzitumia zile hela kwa muda mrefu sana. Lakini lazima kuna mahali wenzangu walikuwa wameandaliwa. Haiwezekani mimi ning'ang'anie nyingi wengine. Lazima kuna mahali waliongezeka. Kuna mahali waliandaliwa. Na ndio maana mambo yalikuwa marahisi kwao. Kwa hata wewe kuna mahali fulani hivi lazima ukubali kuandaliwa. Usipoandaliwa halafu hela zikaja nyingi, utakuwa wahovyo kweli kweli. Angalia, haiwezekani ukawa una hela halafu ukabaki kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani mpaka upitie maandalio.
Upitie maandalio kwamba ubaki una 100,000 ama una 1,000,000 ama hela yote ambayo kwako ni kubwa, halafu ibaki imetulia tu kule, halafu ubaki unamwabudu Bwana. Hauumwi, kodi ya nyumba umelipa, udaiwi wa sijui ada, yani huna shida, alafu unasema Bwana nakuabudu. Sio kitu rahisi, ni mpaka mtu mmoja atengenezwe. Lakini kama hujatengenezwa, mmoja likija likizidi linakuchomoa sehemu nyingine. Naongea kutokana na neno la Mungu, lakini naongea kwa uzoefu mkubwa wa huduma nayoifanya. Huduma nayoifanya ninasoma mambo mengi sana. Kwa sababu kuna watu wengine anaweza akapokea muujiza afu akaiba muujiza. Akaiba muujiza. Kuna watu wengine hapa wakipona tu leo, kesho wao. Yaani wameshaweka ndani kabisa, ni mimi sijui nitapona lini, mimi niachane na magolo, nijiondoke kusinza kumesha nikera, nipone haraka tu mimi. Kwamba nikishapona nisionekane tena. Sasa nataka nikupe siri moja. Kama hautakubali kubadilisha mtazamo wa mawazo yako, hauwezi pona mpaka utakaposema Mungu, mimi nipo tayari kuwa mzima halafu niendelee kukuabudu wewe. Mimi nakutaka niwe mzima halafu niendelee kukupenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama unajiandaa kuwa mtumishi, mpendwa, ukubali ya kwamba yapo maandalio. Kwa sababu huwezi ukawa mtumishi. Kuna watu wanapenda sana kazi ya Mungu, lakini usipokubali maandalio, natamani na mimi nikinyosha hivi mkono watu wanapokea, nikinyosha hivi pepo. Kuna maandalio kwanza ya kuwa mtumishi. Yapo maandalio. Yapo maandalio. Maandalio ambayo utaweza kuwanyenyekea watu wote na kuwasaidia watu wote pasipo kuangalia umri wao, uwezo wao wa kifedha, nafasi yao. Hivyo lazima uandaliwe. Maana kesho na kesho kutwa wataokoka hapa mawaziri, wataokoka si wabunge, wataokoka matajiri, wataokoka si wenye vyeo na wasio na vyeo. Lakini lazima uandaliwe mtumishi kuwahudumia wote kwa usawa wao. La sivyo usipoandaliwa, wengine utasema njoo tuombee hapa kanisani, alafu waziri unasema nitakuja kukuombea huko huko Dodoma. Kwa sababu hukuandaliwa wewe. Unamuona huyu ni bora, alafu namuona huyu si bora. Kwa sababu ziwazo zote. Bado ni lazima utembee kwenye maandalio ili ubebe mzigo wa mtu awaye yoyote pasipo kuangalia sura yake, pasipo kuangalia uwezo wake. Umbebe kwa moyo wa dhati toka ndani na umuombee kwa mzigo. Ni mpaka uandaliwe. Usipoandaliwa itakuwa ni kitu ya kawaida tu. Hatutajikuta kwa huyu unapenda, kwa huyu unachukia, kwa huyu unajituma, kwa huyu. Lazima uandaliwe. Uwe tayari kubeba vitu vya wengine, vya kwako visahau. Ni lazima uandaliwe. Haiwezekani. Na mtoto wangu mmoja akaja, alikuwepo hapa, akawa ananiandikia message juzi. Akasema, yani mimi mchungaji, mimi kwa kweli uliniambia kwamba Mungu ameweka kitu ndani yangu. Lakini sasa mbona sasa nikiingia pale, anaongelea hapa, nikiingia pale najisukuma sana kwanza kuombea watu, kuombea huduma, alafu najikuta mpaka naondoka ibada mimi sijaombea hata la kwangu moja. Nikaambia, kwani mimi ninavyoingiaga pale penye ibada ni muda gani huwa naliombea la kwangu? Hivi kwenye ratiba zote za ibada hii ni mara ninapata nafasi gani ya kumwombea mke wangu ama watoto wangu? Nikaambia utumishi ni mpaka uandaliwe ili uone bora zaidi kumhudumia mwingine, halafu mruhusu Mungu ahudumie vya kwako huko. Je, upo tayari kuja kanisani kwa ajili ya kuwashika watu wenye mapepo? Imradi hata kama wewe hauumwi. Unaamka unasema naenda naacha vya kwangu, ni lazima uandaliwe. Angalia watu walivyoandaliwa. Angalia Musa. Musa anaandaliwa. Kuna ile fimbo ameishika, ile fimbo ndio itakuwa peleka wana wa Israeli. Sasa angalia hivi inakuwaje, fikiria tu, inakuwaje mtu aweze kuchukua, akubali kuchukua fimbo, ainyoshe, ipige bahari igawanyike? Kama nadhania ni rahisi, kuna fimbo nyingi hapa, tukutume kule feri. Si huko rohoni? Bwana, chukua hii fimbo, nenda feri kule, kanyoshe pale feri, piga bahari, fanye nini? Igawanyike. Tuone hapa. Kuna wengine na fimbo zao unashangaa wanapakia gari la Kimara.
Bwana feri ni kula, sasa bwana haya mambo mengine hayawezekani. Wewe Kimara simama, anarudi kulala nyumbani. Ni wangapi watakaoondoka na fimbo zao kwenda kupiga bahari kule igawanyike? Eti upite tu pale. Si hauna nauli ya kuvuka Kigamboni. Kwani una haja gani ya kupanda pantoni? Piga pale pantoni inapita kule, wewe unapita unakimbia ta ta ta, ukirudi unarudisha, ambia pantoni endelea na mambo yako, unaenda kule. Kwa nini usifanye hivyo? Usizanie kwamba watu hawapo rohoni. Maandiko yanamueleza Elia, anasema Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Aliweza kusimamisha mvua isinye kwa miaka 3.5 na ikati. Lakini lazima kulikuwa kuna maandalio. Angalia Musa. Musa amepelekwa kwenye nyumba ya Farao. Ulikuwa unaona vile vituko kwenye nyumba ya Farao. Farao ananyanyua na wale wachawi, anashusha fimbo inageuka kuwa nyoka. Mnakumbuka hiyo story? Na wangapi wanakumbuka? Hapa ananyosha tena fimbo, anapiga yale mapigo 10 na anapiga mara sio inatokea nini? Zote zile kulikuwa kuna maandalio. Mungu alikuwa anafanya vitu pale zaidi ya vitatu vinne kwa wakati mmoja. Ukiachana kwamba aliweka moyo wa Farao kuwa mgumu, lakini pia alikuwa anamuaminisha Musa ya kwamba fimbo hii inaweza kufanya mambo makubwa. Na ndio maana alipoenda kule kwenye bahari, alipomwambia nyosha, haikuwa shida. Kwa sababu gani? Ana reference, anakumbuka kule kilichotokea kwenye nyumba Farao. Mbona nilipiga afu ikageuka kwa nyoka? Hata hapa nikipiga kuna kitu kitatokea, kwa sababu tayari ana reference. Kwa kuna vitu Mungu anaviachilia, anavifanya, unaweza ukaona sasa Mungu mbona anawachelewesha wana wa Israeli? Matukio mengi. Kwa nini asipige tu show moja pap, watu wakakaa kimya, watu wakaanza safari? Angalia, Musa mwenyewe alikuwa anahitaji maandalio na ile fimbo aliyoishikilia. La sivyo ile fimbo kwanza angeweza hata kuisahau sehemu. Amekaa na kunywa soda, akiondoka amesahau fimbo. Haoni umuhimu, lakini kutokana na yaliyokuwa akiendelea kwenye ile fimbo hakuweza kusahau. Kwa sababu gani? Alikuwa anaandaliwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wangapi ambao wanafanya kazi halafu wanakuta tu kuna bosi moja alipandishwa cheo pasipo maandalio. Wale mabosi wanakuwa wanavurugu sana. Wana vikao vikao tu havina maana. Yaani amechanganyikiwa na sababu mimi bosi sasa. Itisha ambie vikao. La yake tu kuona watu wanatoka kwenye maofisi huko wote wamekusanyika hapa. Hapa ni mbwembwe nyingi kwa sababu hakuandaliwa. Lakini muangalie mtu aliyekuwa bosi kwa miaka 20. Hana shida. Kwa sababu gani? Tayari amezoea. Kuna mtu mwingine akishakuwa bosi tu vurugu. Vurugu nyingi. Sasa ili usiweze kuwatumia, maana unapokuwa bosi wewe tayari una uwezo kutumia nafasi yako kumnyanyasa mtu mwingine. Unaweza kutumia nafasi yako kumpendelea mtu mwingine. Kwa hiyo lazima utengenezwe. My friend, kabla hujaomba kupandishwa cheo, kubali kutengenezwa kwanza ili Mungu akufanye uwe mnyenyekevu. Kabla ya kuenda viwango vipya, kumbuka kwanza kutengenezwa mnyenyekevu. Angalia, kuna watu tunaomba hapa, tunaomba hapa, Mungu awapeleke viwango vipya, Mungu aachilie fedha. Kwa jina la Yesu natamka Bwana aachilie fedha. Alafu najikuta fedha hazishuki. Kwa nini? Je, umeshajiandaa kupokea? Je, kanisa liko kwenye mkao wa kujiandaa kubarikiwa? Kwa sababu kabla baraka hazijaja ni lazima uandaliwe. Kwa usipojiandaa baraka haziji. Kwa mtu mmoja lazima aanze kujiandaa mwenyewe. Uanze kumhakikishia Mungu, hata ukiwa na 100,000 uje kanisani. Umhakikishie Mungu, ambie Mungu nina laki, unaona hiyo na laki na nenda kanisani. Sawa sawa? Ukiwa na milioni ambia Mungu nina milioni lakini naiweka naenda kanisani. Yaani unajiandaa mwenyewe, unajitengenezea mazingira ya Mungu kukuamini. Una milioni 2 unaziweka, ambia unaweka pale, alafu unaondoka unasema naenda kwa Mungu. Wewe huoni Waislamu? Muislamu hata kama mnaenda kununua vitu vya milioni 20, kama ni muda wa kuswali anakuambia tulia hapo. Hamjai kutanaga na issue. Ambia tunaenda kufanya nini? Tukirudi nitakuuzia, lakini kama naona nitakuchelewesha nunua duka jingine. Wanaondoka. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wameandaliwa huko kwenye nani yao. Na si sikilize Mkristo hapo. Iwe ni siku ya kuvunja kikoba, haji kanisani. Iwe ni siku ya upato haji kanisani. Apate tu kadili kadogo tu hivi, haji kanisani. Kwa Naongea uongo? Ni mpaka moyo wa mtu mmoja uandaliwe. Nataka niongee ili mtu mmoja, kama kuna mahali unatamani kwenda kuanzia leo, tamani kwanza kuandaliwa mahali pale. La sivyo huwezi ukafika mahali pale. Hakuna, usije ukasema ni kipindi cha neema hiki, Mungu atanipeleka kwa neema. Wewe. Kama ni kipindi cha neema, kwani neema imeanza leo? Si ilianza jana? Mbona hujafika hapo unapotaka kwenda? Lazima mtu mmoja atengeneze mazingira ya kujiandaa kufika pale. Kama mimi nataka kuwa mtumishi mkubwa wa kuwahudumia watu wengi, ni lazima nijitengenezee mazingira ya kushuka na kunyenyekea kwa Bwana ili nipate neema ya kuwahudumia watu wengi. Lakini nisiposhuka, kama na watu watano tu nawahudumia, alafu sasa ndio nakuwa kama nimeota pembe hivi, 20 hawezi wakaja wakasema tunaomba utuombee. Kama unataka upako, wengi wanatamani sana upako, lakini unataka upako wa kazi gani? Je, unataka upako kwa ajili ya pride? Kwamba mimi nikinyosha mikono watu wana mimi hapa, wewe, mimi nikisema hiki, wewe, mimi nikikunyosha hivi taa pepo kule. Cheza na mimi. Haiwezi kuja hiyo, haiwezi kuja hiyo. Ni lazima kila kitu ujitrain, ufundishwe, utengenezwe kwamba chochote utakachonyosha kikatokea ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Chochote utakachokiongea kikatokea ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukifika viwango vya kutengenezwa katika level hiyo, unakuwa jinsi ambavyo unataka uwe. Haleluya. Kuna watu nimewavuruga leo. Kuna watu wenyewe wanasema tengenezwa tena maandalio. Yaani watu wanatamanigi waje wawekee mikono tan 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 tan, wakachukue tan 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 tan, wakachukue. Sikiliza, mapepo yatatoka, lakini kwenda kwenye level mpya ni lazima uandaliwe. Kwenda kwenye level mpya ni lazima uandaliwe. Umeshawahi miliki kiasi gani? Fikiria kile kiasi ulichomiliki, angalia kiasi unachotaka kumiliki, alafu jipime. Jipime tu. Kile kiasi unachotaka kumiliki kikija, je, uta uwezo wa kile kiasi hakitakufitinisha na Mungu? Chochote kinachoweza kukufitinisha na Mungu, Mungu hawezi kuruhusu kije kwako, hata kama ni kizuri. Hata kama ni mme, unamtaka mme, Mungu anaangalia. Na ndio maana hapa nimesoma Mungu anamwambia Samueli, Samueli, wewe unaangalia umbo la nje, mimi naangalia moyo. Huyo jamaa huyo kwa umbo la nje anafaa kuwa mfalme yani. Unajua? Anafaa kuwa hata akivaa suti kama rais akipita, yes, ni rais huyo. Lakini mimi siangalia hayo mambo ya nje, naangalia moyo. Mungu anasema yeye anaichunguza mioyo, anaijua nia ya ndani. Kwa hiyo Mungu hapa, hata hivi ninavyoongea hivi, Mungu anachunguza mioyo ya watu ndani. Hapa kisha chunguza, anajua kabisa huyu. Wewe unasema Mungu nibariki baba, baba nibariki. Anachunguza, anajua huyu ndani. Kinachoendelea nje sio kinachoendelea ndani. Huyu nikimbariki huyu nimempoteza. Na kuliko Mungu akupoteze kwa ajili ya kukubariki, bora akuache uendelee kusugua kwato. Kwa sababu Mungu anatamani wewe uendelee kusugua kwato, lakini uwe na yeye. Lakini ukimhakikishia kwamba una uwezo wa kuwa na yeye hata akikubariki, ndipo anapokubariki. Lishike hilo, litakusaidia. Kwa sababu kuna watu wamekaa hapa kama mtego. Amekaa hivi, nitabarikiwa hivi leo, wiki ijayo nisafiri. Nikishabarikiwa tu inabidi nisafiri niende Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla haujawa mtu yoyote au haujawa maarufu, lazima ukubali kutengenezwa. Haleluya. Mimi nilio mbele yako ninayahubiri haya kama neno la Bwana linavyoonesha, lakini nahubiri kwa experience. Na mtu mwingine ambaye hutakiwi kumwamini ni maskini. Maskini usimwamini mpaka atajirike. Ukiona ametajirika afu bado ameendelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana, ndio umpitishe. Akiwa maskini usimwamini kwanza. Ila akitajirishwa anza kumwamini kwamba atafika mbinguni. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Nisikilize vizuri. Nasema kati ya mtu ambaye usimwamini kwanza ni mtu ambaye maskini, hana hela kabisa. Kwa sababu hela zikija huwa zina tabia kumbadilisha.
Mtu. Kwa usimwamini. Bwana asifiwe. Amen. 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 Subiria zije kwanza. Kipindi ana hela. Amen. Tuendelee baba, tuendelee baba. Hana nauli hata kwenda posta. Hana nauli ya kuzurura. Wacha baba tuendelee kupoteza muda hapa. Haleluya. Zije kwanza. Awe na hela. Alafu uone kama ataendelea kumsifu Mungu. Ukiona na hela ndio anamsifu Mungu, ujue namba moja kuna mahali aliandaliwa. Kwani sisi tumeshakaa sana. Kuna kipindi tulikuwa na kikundi fulani hivi, omba Mungu, tunaomba utupe magari, naomba utupe magari. Bwana, umeshatuona sisi ni vijana, tunapiga na mistari fulani ya kumrubuni Mungu. Umesema vijana ndio wenye nguvu. Kwa Mungu achilia magari ili tusipoteze nguvu zetu kwenye madaladala. Tuna drive kwa ajili ya kwenda kwa kazi ya Bwana, tukemee mapepo. Mungu akaachilia magari. Uliza mpaka sasa tuliosimama kwenye wokovu ni wangapi? Kipindi unaomba gari unasema Mungu, ninaomba gari, roho yangu inaumia ninapofika pale naona wengi wanahangaika. Nipe gari kubwa kubwa ili hata nikienda kanisani niwe nawabeba na wenzangu, nawapa lift, namshusha moja moja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Subiri lije. Subiri. Yaani likija. Mpendwa kwa niko Bagamoyo. Gari limekufanya uko wapi? Bagamoyo. Kwa sababu gani? Hukuandaliwa. Nataka kila mmoja ajue mateso yake yanaweza kuwa ni mateso ya maandalio. Usiwe na maswali mengi juu ya kitu unachokipitia. Endelea kukaza mwendo kutafuta uso wa Bwana. Endelea kumhusisha Mungu na kumhakikishia ya kwamba akikubariki hautamwacha. Anawaambia wana wa Israeli anawafikisha pale, anasema hivi, tazama, ile ndio nchi ambayo mnaenda kufanya nini? Kuishi. Sehemu ya kwenda siku 11, wameenda miaka 40, walikuwa wanaandaliwa. Unapitia hali gani? Uchumi wako unaopitia, kuna mahali unaandaliwa ili zitakapokuja nyingi usipagawe. Yamkini afya imetingishwa, na kuambia hautakufa, unaandaliwa. Yamkini ndoa yako ina mateso, unaandaliwa. Ni wangapi walikuwa hawajui kuomba? Wangapi walikuwa hawajui kufunga? Mwanaume hajarudi siku ya kwanza ya pili, anasema nafunga. Angekuwepo hapo ndani ungefunga. Kwa hiyo kuna mikikikiki mingine inapitishwa ili kutengeneze uweze hata kufunga. Wengi wameshuhudia, baba toka nizaliwe sijaifunga. Hii si wiki iliyopita nimefunga na nimemwona Mungu. Wote waliosema hivyo wamemwona Mungu. Hata wewe, kuna wengine walikuwa hawajui kuomba na wala hawakujishughulisha. My friend, kuna jambo litakuja mbele yako, utaomba tu. Utaomba. Utaita hadi makerubi siku hiyo. Utajiongoza hadi sala ya toba. Yaani unachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Unaandaliwa. La mwisho, la mwisho, la mwisho. Kwenye maandalio, watu wengi sana huwa wanaona kama wanacheleweshwa. Kwenye maandalio watu wengi huwa wanaona kama wanacheleweshwa. Sasa baba mimi nitafika, yani ifikie kipindi sasa baba mimi bora basi tu bwana. Usije ukawa una haraka unapoandaliwa. Haraka yako iwe ni ku graduate. Haleluya. Kwa hiyo jifunze sana, ujifunze kusoma sana ili ufaulu mtihani. Lakini usilalamike mbona shule haiishi. Kwa sababu shule ya maandalio ya rohoni haiishi mpaka ugraduate. Hauponi mpaka usimame. Mpaka usimame muhakikishie Mungu. Usikimbie kukimbizwa. Kuna mahali utafika. Haleluya. Huwa nawaambia hivi mfano mmoja kwa mtu ambaye hataki maumivu. Kuna mtu anayetaka kufundishwa bila maumivu eh? Sikiliza, kuna kufundishwa kwa maumivu na kufundishwa pasipo maumivu. Haleluya. Kufundishwa kwa maumivu, kutengenezwa kwa maumivu ndio kule ambako Yona alitengenezwa. Yona, nenda staki, nenda staki. Ah, hutaki. Ah, basi poa. Pita kwanza kwenye, ukishapita kwenye tumbo la samaki, ukitokeza kule sio kwamba story imeisha. Nenda nilikokuambia ufanye nini?
Kwa hiyo inamaanisha kuna uwezekano wa kuenda pasipo kupita kwenye tumbo la samaki. Ni ma calculation ndogo tu. Ukitaka uepukane na mateso mbele yako, anza kwenda. Sikiliza, wanaokimbizwa sio waliofika, wavivu ndio wanaokimbizwa. Kwa hiyo ukiona kama kuna mahali Mungu anataka uende, anza kwenda. Anza kwenda kabla haujakimbizwa. Kabla haujakimbizwa. Wala wanaojua kule kanisani kwetu Mbutu Kichangani hakuna hata umeme. Kwa hiyo giza likiingia ni giza totoro. Pana mbu, pana kila kitu kinachoweza kukufanya jicho lisifunge. Kwa kusupport. Sawa sawa. Kuna siku nikawa namwambia Mungu, nasema hivi, nikasema kuna nyakati huwa zinafika mtu unaenda unapitia magumu, unaenda kulala wapi? Kanisani. Sawa sawa, eh? Sasa mimi nilichokifanya, nikaenda kwanza kulala kabisa. Nikaenda kulala kabla ya magumu hayajafanya nini? Kwa hiyo nikafika nikalala, nikamwambia Mungu nakutukuza wewe, nimekuja kulala ni utafute uso wako. Sitaki nije ni utafute uso wakati napitia magumu. Ni ujanja tu mbele za Mungu. Kuna mahali tu utumie ujanja. Kabla haujatumwa unaenda unatangulia. Kwa hata wewe kuna mahali usitake eti mpaka siku uje ufunge ukiwa na shida. Kwa sababu kuna shida ikija utafunga tu. Anza kufunga leo. Kuna mambo unaweza kupitia saa 8 saa 9 huko macho. Anza kuamka leo ili yasikupitishe. Yaani kuna namna ya kuchoropoka hapo cha na asikukute. Kwa sababu gani? Yanayokukuta yanalenga kukupeleka sehemu. Sawa sawa? Sasa kwa sababu yanalenga kukupeleka sehemu, wewe uanze kwenda hiyo sehemu pasipo kufanya nini? Pasipo kupelekwa. Kwa sababu hivi, kwa mfano mimi tunataka kwenda, tunaondoka hapa nataka kwenda posta. Sawa sawa? Halafu mwingine akasema hivi, bwana mimi naomba nitangulie taratibu. Posta nitakuwa kufika saa 9 usiku, nani saa 9 jioni. Tunatakiwa kuondoka hapa, hapa tunaondoka muda wote, mradi saa 9 tu tumefika wapi? Posta. Sasa mimi nikaamua, nikasema bwana wacha nianze saa 2 nitembee zangu niende posta. Nikianza kutembea hivi kwa mwendo huu kwenda posta, inapofika kabla ya saa 6 nitakuwa nimefika posta, si ndivyo? Na nikifika pale posta nina nguvu zangu vizuri, naagiza soda na kaa na stories zinaendelea. Sawa sawa. Sasa kuna mwingine atabaki hapa hapa. Bwana tunatakiwa kwenda posta saa 9. Ah, bwana tutaenda. Sasa inafika muda anambia nyinyi mko hapa bado? Ah, sasa twende posta, kimbia. Kimbia, anasema kimbia. Unaweza kukimbia. Alafu kuna mtu nyuma anafanya nini? Anakukimbiza kufika wapi? Posta. Kuna mahali utasema naomba Magomeni hapo ninywe maji. Utasema hivi. Nyuma kuna mtu anakukimbiza. Lakini yule aliyekuwa anatembea taratibu, anaweza akafika Magomeni akakaa hata nusu saa. Alafu akaendelea akafika fire pale, akaongea na mtu, alafu ikafikia kipindi akafika wapi? Posta. Ni lugha ya picha ambayo hutakiwi kuisahau kwenye maisha yako. Anza kuondoka mdogo mdogo. Anza kumpenda Mungu mdogo mdogo. Usisubirie mpaka utaitiwe ndio anze kumpenda Mungu. Usisubirie mpaka vitu vifike hapa. Watu wengi wanasubiria mpaka vifike hapa. Mwitie mchungaji aniongoze sala ya toba. Anza kidogo kidogo. Unyikubali uongoze sala ya toba pasipo kukabwa. Kuna mambo anza kuyafanyia mazoezi taratibu. Usisubirie mpaka ukimbizwe. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Nguvu ya maandalio. Hata hapa ninakuandaa kwa ajili ya ushindi. Kuna mtu mmoja anamwandaa kwa ajili ya ushindi. Kuna watu mapepo yaliruhusiwa. Paulo anasema hivi, na tuwatolee hawa watu skanda na nani yule? Tuwatolee hawa watu shetani. Tumpe shetani ili miili yao ipigwe, roho zao zifike wapi? Ziokolewe siku ya mwisho. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha kumbe kuna namna adui anaweza akaruhusu akuchape ili roho yako imgeukie Bwana. Nauliza swali, kuna haja ya kuruhusu adui akuchape? Kuna uwezekano wa kumgeukia Bwana. Nikupe siri moja. Utakapo legalega kutafuta uso wa Bwana, utautafuta uso wa Bwana kinguvu. Hiyo ni kitu isiyopingika. Haleluya.
Unaweza ukasema hivi, bwana mimi kanisani bwana, hivyo utakuja hapa kinguvu. Kuna binti yangu mmoja hapa leo hajaja. Nilimwambia mwaka mzima, Roho Bwana ananiambia mwambie asimame awe mwimbaji. Alikuwa mwimbaji akaacha. Nikamwambia Roho Bwana ananiambia urudi. Sawa baba, sawa baba, sawa baba, arudi. Kesho yake namwambia Roho Bwana ameniambia urudi. Sio kwamba anajua kuimba sana labda sasa hamna chochote, hamna ile issue sana. Lakini naambia Bwana rudi. Sawa baba, nitarudi. Yaani ile ya kuniridhisha, mwacha apite kwanza. Sasa ikafikia kipindi Mungu akaacha kuniongelesha. Alafu ukapita mwaka mzima. Nielewe, ninachokihubiri leo sio lazima kitokee kesho. Unaweza kuanza kujisifu, mimi sijasimama na mambo yanaenda. Wale wanaotaka kutoa mafungu ya 10, sijatoa na sijafilisika. Mchungaji anasemaga unafilisika? Sijafilisika. Na kesho sijafilisika. Unavutwa. Unavutwa. Alafu kisha fikia kipindi huna uwezo hata wa kuomba kama mwanzo, ndio kamba zinakatwa. Sasa yule binti ikafikia kipindi mwaka mzima ukapita. Halafu mwaka ulivyopita ameshajisahau kile nilichomwambia. Ndio kikaja kitu anavyoelezea yeye cha ajabu kinataka kumuua. Alikuwa anaenda kulala kanisani. Alikuwa anaenda kulala kanisani peke yake. Analala kanisani. Anasema nikifika tu kanisani, kimeachia, kimeachia. Akienda tu nyumbani, hicho hicho hicho, anakimbia kanisani, kimeachia. Kwa hiyo ikabidi anakaa kanisani. Sasa piga mahesabu, kuna watu wengine wakicheleweshwa tu kanisani nusu saa, mchungaji naye anahubiri sana jamani, hamalizi tu. Sasa siku kikikukaba tunta, utakaa hapa peke yako na mimi naondoka. Naambia endelea hapo hapo. Mimi nafanya nini? Kwa sababu wakati nahubiri wewe uliona kama napotezea muda. Sasa nakuacha na wewe uendelee pale pale. Yule binti baada ya kuteseka hivyo, nikamwambia sasa uko tayari kwenda? Baba naenda leo. Akarudi kujiunga na bendi. Jumapili ijayo nashangaa tu, baba yuko kule tayari ameshajiunga. Kabla ya kile kitu amenizungusha mwaka mzima. Baada ya kitu kukamata hapa, anaimba bendi. Sasa ukimwambia atoke, anasema wewe, nitoke niende wapi? Kwa sababu gani? Kuna kitu anakijua kilimkamata. Anakuambia hakielezeki maumivu yake. Unaona kama roho inatoka. Sasa naomba hicho kitu kisikukute wewe kwa jina la Yesu. Ninaomba kuanzia leo uisikie sauti ya Bwana ikikwambia geuka kulia, geuka kulia, geuka kushoto, geuka kushoto, ili mabaya yasikukute katika jina la Yesu. Bwana akupe nguvu ya kutembea hatua nyingi mbele kabla ya kukimbizwa kwa jina la Yesu. Kusiwe na kitu kitakachokutesa, kukusumbua eti kwa sababu kuna mahali unatakiwa kwenda. Bwana akupe neema ya kuenda pasipo mateso katika jina la Yesu Kristo. Kusiwe na matengenezo ya maumivu, bali Bwana akupe neema ya kuwa na matengenezo yasiyo na maumivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akupe neema isije amani ikaondoka ndani ya maisha yako kwa ajili ya matengenezo ya wayo yoyote. Katika jina la Yesu Kristo, amani iwe chakula chako cha asubuhi, mchana na jioni. Tembea kwenye neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akakupe maandalio. Bwana akakupe maandalio. Pasipo maumivu akupe utayari. Bwana akuongoze katika njia unayotakiwa kuienenda kwa usahihi wake katika jina la Yesu.